Yes, mpenzi mtazamaji wa EMTV Media Online. Leo nahitaji tufundishane kitu kimoja. Tuelekezane, na kama utaona ni vyema basi unaweza ukaendelea kupata mafunzo zaidi kutoka kwetu. Leo nataka tufundishane kuweka transition kwenye clip zote kupitia Adobe Premiere. Yaani ni ile kwamba una sherehe yako, kuna watu bado hawajajua kwamba hivi sherehe hizi clip zangu labda ziko 200, 300. Kuna mtu bado anaweka transition kwenye kila clip, yaani anachukua transition anaweka moja moja kwenye clip. Sasa mimi nakuelekeza leo jinsi ya kuweka transition kwenye clip zote kwa wakati mmoja, na inakufanya kazi yako iwe nyepesi. Ila pia kuna vitu vya kuzingatia. Vitu vya kuzingatia mfano ni wakati una shoot. Wakati una shoot ni lazima uwe umejiandaa kushuti kwa umakini. Maana yake kamera yako isicheze, kamera yako iwe imetulia. Yaani mimi napenda kusema kwamba tuiheshimu kamera. Na tunapoheshimu kamera unapata video nzuri. Baadaye ukija ukienda kwenye mfumo unaokufundisha leo, unakuwa unaamini kabisa kwamba video zangu haina haja ya kuanza kuvikagua kagua. Yani nakuwa najiamini kwamba nilichokishoot, nikiweka transition zangu, nikaenda mwisho nikaandika maneno yangu, mwanzo nikaweka intro zangu vizuri, basi video yangu katikati naiamini. Basi unajikuta kazi ya dakika 50, dakika 60 unaifanya kwa dakika 10 hadi 15. Najua maeditor wengi unakuta wameandaa intro zao za mwanzo, kwa wengi ni swala la kubandika. Waga wanachelewa kwenye kutenganisha hivi vipande, hizi clip kuzibadilisha. Sasa ni nzuri zaidi kama unatumia transition ya aina moja na video ili iwe nzuri. Yale ya zamani tumeshatoka kuanza kuweka mavipepeo mara hivi transition nyingi nyingi. Sasa hivi mara nyingi tunatumia transition moja tu. Unaweka una fade tu, clip inatoka, unafanya fade, clip inatoka, inakuwa hivyo. Naomba tuingie ndani. Hii ni program ya Adobe. Program ya Adobe mimi sina clip za sherehe. Nina clip za movie, lakini clip ni clip. Sasa mimi nitakufundisha maana yake naweka clip nyingi kwenye timeline yangu hapa, alafu ninaziwekea transition kwa wakati mmoja. Nafikiri tuko pamoja. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuendelea kupata miendelezo ya madarasa yetu. Jamani, tunapeana tu. Kile unachokijua nielekeze, kile unachokijua na mimi nikuelekeze, tuendelee kufika mbali. Lengo ni kufika mbali. Basi naanza programu yangu hii hapa, nianze kuifungua ili nisiseme kwamba mbona umeanzia katikati. Naanza kufungua programu yangu, mimi natumia CC 2020. Ya hapa inafunguka. Yes, programu yangu inafunguka. Naisubiri, nafikiri imefunguka. Nataka nitumie sababu mimi tayari project ipo, kwa hiyo nitalisenti tu kwa sababu tayari ipo. Wewe kama haupo basi unaweza ukaanza new project, au kama unaanza open project, lakini mimi tayari ziko hapa, kwa hiyo nitaweka clip yangu ya hapa ambayo nimeipa jina la new clip. Naigusa itajaa. Yes, kama hivi. Ukiona tayari nilikuwa nishaweka clip ndani ya timeline, mimi clip naifuta ili tuanze mwanzo. Basi clip hizi hapa kama unavyoziona, hizi ndio clip zote, na clip nyingi. Clip hizi hapa ni nyingi kama unavyoziona, clip ni nyingi sana. Kwa hiyo nahitaji sasa niziweke kwenye programu yangu hapa ili tuanze kujifunza. Hii hapa nagonga kama tunavyoona Control A. Sasa hii yoga ni changamoto. Kuna watu ambao Adobe wakati wana Control A ili kuweka clip waga zinaingia zimejichanganya changanya. Kwa hiyo hakikisha clip zako zinaingia kwenye mpangilio ambao ni sahihi. Sawa? Mfano mimi programu yangu hapa nikiweka tu zinaingia vizuri, hazijichanganyi. Sawa, hazijichanganyi kama hivi unavyoona, yes, ziko safi, ziko vizuri. Clip hizi hapa, hizi ni clip. Hii clip ina almost ina dakika 17, lakini ni clip nyingi kama unavyoziona. Ni clip nyingi, yani clip hizi hapa ni nyingi. Kwa hiyo tunachokitaka hapa ni Clip by clip zinapishaneje? Sasa hapa kuna mtu ili ingie clip nyingine, kwa mfano kama hapa ili ingie clip nyingine anaanza kuchukua transition moja moja. Sasa mimi leo takufundisha kuweka transition moja kwenye clip zote kama hivi ifuatavyo. Nafikiri tunaona hii ni clip hapa inapishana, ukiangalia inavyopishana
Action.
kama unavyoona,
Jomba. Pause. Action.
nafikiri tumeona haina transition. Nataka niweke transition. Hatua ya kwanza nita control A. Nafikiri tunaona zote nimeziweka kwenye mark kama tunavyoona, nime control A, zote zimeingia kwenye mark, zote nimezimark. Baada ya hapo mimi transition yangu ambayo ninaitaka iingie, tukija kwenye transition hapa, transition yangu hapa ni close dissolve. Sawa, close dissolve, hii ndio transition yangu mimi nataka ni ikae. Kwa hiyo tayari mimi ndio transition yangu. Kwa hiyo ninachokifanya na select as hapo. Sawa? Nikishaigonga hapo tayari transition iko tayari kutumika. Kwa hiyo ninachokifanya nikisha control A, nina control D, itaniambia hivi. Sawa? Tayari nina okay. Tayari hizi clip zote zipo kwenye transition kama unavyoona. Sawa? Tayari clip zote zipo kwenye transition. Nafikiri unaona inaanza fade.
Pause. Action.
Sawa? Nafikiri unaona ukija hapa tayari zote zipo kwenye fade. Sawa? Tayari ziko kwenye transition.
Pause. Action.
Yes, nafikiri umeona. Darasa fupi, lakini kwa mengine tuendelea kuelekezana hapo mbele kidogo. Basi kwa ufupi, hili ni darasa na EMTV, tuelekezana mengi. Usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare ili kuwaambia wadau kwamba bwana, hebu ingia EMTV, kuna mambo matamu. Basi baadaye tuendelea kuelekezana vitu vingine. Somo litakalofuata nitakuja kukuelekeza jinsi ya kufanya kutengeneza green screen zako mwenyewe. Yaani unaweza ukaja ukatengeneza green screen zako mwenyewe, ukazitengenezea labda kwenye Adobe Photoshop, ukaja ukazifanyia editing kwenye Adobe Premiere. Kazi kazi, au sio? Basi endelea kuwa nasi EMTV. Usisahau kama nilivyokukumbusha, fanya nililokuambia ama nini. Basi maisha mema, asante.